Na habari za kitaifa. Serikali imesema ugonjwa wa mafua ya ndege ambao umeingia nchini Uganda bado haujaingia hapa nchini na kuwataka wananchi kuzingatia kanuni za afya na kuzuia ugonjwa huu ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa mara moja waonapo vifo vya ndege au kuku. Ugonjwa wa mafua ya ndege umegundulika baada ya kuwepo kwa vifo vingi vya ndege pori nchini Uganda, huku vifo hivyo vikitokea kwa baadhi ya ndege wafugwao, yaani kuku na bata, ambapo inahisiwa kwamba ndege hao wamepata virusi vya ugonjwa huo kutoka kwa ndege pori wanaohama kutoka nchi za Ulaya. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa David Ramadhani.
Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu, katika taarifa yake kwa vyombo vya habari amesema kuwa wizara inaandaa timu kwa kushirikiana na Wizara ya Mifugo ili timu hiyo iweze kwenda kujenga uwezo wa kamati za kudhibiti milipuko ya magonjwa na majanga hususan kwenye mkoa wa Kagera na mkoa wa Mwanza. Taarifa hiyo imeeleza kuwa timu hiyo pia itashirikiana na timu za mikoa kuandaa mpango mkakati wa kudhibiti ugonjwa huo usiingie, ikiwa ni pamoja na kuainisha maeneo ya kuboresha ikiwemo upatikanaji wa vifaa kinga. Ugonjwa wa mafua ndege unasababishwa na virusi aina ya influenza na unaenezwa na ndege pori wanaohamahama. Binadamu anaweza kuambukizwa ugonjwa huu kwa kugusana na ndege au kinyesi cha ndege aliyeathirika na ugonjwa huu. Hivyo serikali inashauri wananchi kutogusa mizoga ya ndege pori au kinyesi chake. Maambukizi ya ugonjwa huu yanaweza pia kutoka kwa ndege pori na kuathiri jamii ya kuku na bata na ndege ambao wanafugwa nyumbani. Dalili za ugonjwa wa mafua ya ndege ni pamoja na homa kali, kutokwa na makamasi mepesi pamoja na mafua, kuumwa na kichwa, kukohoa, vidonda kooni, kupumua kwa shida na vichomi. Vile vile baadhi ya wagonjwa wanaweza kupata dalili kama kuharisha, kutapika, kuumwa na tumbo na kutokwa na damu puani na kwenye fizi. David Ramadhan, Channel 10.